Nafasi kubwa ambayo nampa Benchika ni kwamba labda anaweza akaumaliza mwaka mpya, lakini sidhani kama ataiona Pasaka. Hii nakupa
Pasaka mwezi wa 3.
Haioni, haioni, haioni.
Kwa maono yangu mimi, kwa timu ile na kwa uongozi ule, kwa sababu sasa hivi timu haina mashabiki, timu haina wachezaji wazuri.
Kwa timu ile na uongozi ule hawezi.
Kwa sababu nakwambia timu haina mashabiki kwa sababu mmejionea wenyewe Benjamin Mkapa juzi mechi ambayo amecheza.
Lakini wachezaji si umeona wamewaomba, wameomba radhi.
Wale wazee
Wameomba
Anayekuomba radhi ana uwezo kukuomba radhi kiwanjani. Mchezaji haombi radhi kwa mdomo. Hili nawaambieni mimi.
hata siku moja.
Kisugu kapiga makelele kwenye media zenu jana. Nyie ni mashahidi, mimi nawaeleza. Yanga tumefungwa na Simba goli 2-0. Washabiki wamemind pale, wamechukia. Hakuongea shabiki yoyote. Wote tukakaa kimya. Umenielewa vizuri? Lakini baada ya kuondoka pale, wachezaji wameenda kutuomba radhi wapi? Wameenda kutuomba radhi mechi na Klabu Africain uwanjani.
Uwanjani.
Wameenda kumdunda Klabu Africain ugenini. Tukawatoa Klabu Africain. Timu ikaingia kwenye hatua ya makundi ya Confederation. Wachezaji wakaenda kutuomba tena kwenye hatua ya makundi baada ya kufungwa na Monastiri ugenini. Wakatuomba radhi na TP Mazembe uwanjani. Hata leo Yanga tumefungwa na goli 3. Goli 3 ni nyingi sana. Tumefungwa kule Uarabuni. Hakuna mchezaji ambaye ametokeza mbele ya kamera akasema samahani mashabiki, si samahani viongozi, hapana.
Jamani.
Mchezaji anaomba radhi kiwanjani ndani ya dakika 90.
Uwanjani. Naomba nimalizie na surprise.
surprise.
God, unaweza kugeuka? Haya ni maandishi haya. Hii hapa G, hii G. Inayofuatia O, hii inafuatia D. So God
Godi.
Y. Hii Y. Hii A. Hii N. Hii hapa G. A. Godi Yanga.
Godi Yanga.
Mkono hapo.
Hongera sana mzee.
Na mimi nataka asome.
Haya.
Na mimi nataka asome.
Haya. Ngoja kwanza kabla hajageuka. Au wageuke, wageuke. Shairi kama naona.
Huyu ni asiyeona.
Sauti.
Sogea huko, sogea huko Fumau.
Huyu asiyeona anataka kusoma jina langu hapo nyuma nilopita kwenye jezi. Je, atajua?
Hii F.
Ehe.
Aha, baada ya F hii U. Alafu hii ni ngapi? Hii hapa N.
Bado hujamaliza hiyo.
Ha? M M M. Hii hapa A. Hii ni tena, maana imekaa vibaya. Hii hapa E U.
Imeisha. Hapo unasemaje?
Kwa hiyo ni nani?
Ukiunganisha
Jumlisha.
Fumau.
Jumlisha, jumlisha mwenyewe. Mimi nikutajie herufi tu.
Ni Fumau.
Fumau.
Mambo kama hayo bwana.
Naam.
Okay, hongera sana.
Naam, nimemalizia na surprise.
Bwana, asante sana.
Godi, neno la mwisho unatuambia nini sasa kuelekea mchezo wenu?
Jamani, mimi nawashukuru. Ngoja kwanza niendelee na kitu.
Godi, naomba nikuingilie hilo swali. Niliona kuna swali nauliza kuhusu Benchika.
Benchika.
Njoo. Umesikia Godi? Nimesikia swali kwamba kuhusu Benchika. Benchika atawekwa benchi mwenyewe. Mwambie Benchika kuna mtu anaitwa Chama Benchiki. Yani yeye huyo hata waje makocha gani wetu anamnyenyekea eti akai benchi. Si kwetu yeyote anakaa benchi. Kuna mtu aliambiwa koma kumtoa Chama kwa mara ya kwanza, koma kumtoa Chama kwa mara ya pili. Kwa naye atu.
Hayo timu kocha afanyaje sasa?
Na Benchika ni Bongozozo kwa sababu kulikuwa hakuna haja kwenda kumchukua Benchika kama Bongozozo yupo.
Kopi
Wangemchukua wangempa timu. Mimi namuona muona nani?
kama Bongozozo tu.
Akiwasikia Bongozozo, friji aligandisha.
Yaani unajua yule Benchika kweli hapana Bongozozo kuanzia uchebe usoni.
Bongozozo. Kila kitu.
Hapo jina Beni Kinyaia. Yaani
Godi. Katika press ya kwanza hii leo kocha wao amesema hata angalia star katika kikosi hicho.
Yoyote.
Unadhani ataweza?
Mangungu yupo.
We ile timu ile pale kocha ujipangie.
Ile.
Mashabiki wanafanya hesabu wewe timu ile.
Mashabiki wanafanyaje?
Kwenye ile timu.
Wamefanya sababu wapi Godi?
Wanafanya
Wewe madunduka mashabiki wanafanya hesabu wenyewe.
sabu wenyewe.
Kweli? Yupi? Tumeona labda tuambie mechi gani wamefanya sababu?
Hii mechi hii hapa ya juzi mjaona.
Ngoja, juzi hajatokea shabiki nyie hapa mmemhoja hapa shabiki kabisa. Anakwambia John Bocco ndio alikuwa anapanga sabu bwana aingie nani? Aingie nani na mara mwisho kabisa so Kobo Boko hapa sabu mwenyewe aingie.
Achana na hiyo. Achana yule Alikuwa anaitwa nani? Ile mpaka akasema Che Malone anaweza kucheza sita.
Jaribu tena au nani?
Sijui anaitwa nani.
Sio Trageni nani huyu?
Sijui anaitwa nani? Nani huyo? Aliongea
Alikuwa mwenyekiti wa Ismail Aden Rage.
Aden Rage. Che Malone anaweza akacheza namba 0 kwa jinsi tunavyoona. Mechi ijayo.
Kacheza namba Kacheza namba Kacheza namba Kapanga shabiki.
Mechi ijayo. Mechi ijayo. Anapanga shabiki, hajapanga shabiki. Tumemaliza mjadala, tujamaliza.
Kwa sababu sasa hivi yule pale Ismail Aden Rage sio kiongozi Simba.
Shabiki.
Yule ni shabiki. Lakini Ismail Aden Rage ndo alisema Che Malone anaweza kucheza namba 6.
Na kweli akapangwa.
Na sasa kimemosa Che Malone kacheza namba 6. Kituko kamweka Kanuti benchi.
Hajacheza, kacheza.
Namba sita
Ulimi ukamtoka akamtoa.
Namba 6 akacheza 10. 6 haya hawajasema wanamtaka Pacome wakaenda kumpaka bleach. Hawajasema.
Bora bleach ziwe za thamani. Mimi nitoe tu watu hawajui thamani ya bleach. Kuna bleach na brimchicha. Yaani ya ngoma ni brimchicha. Thamani ya bleach ya Pacome Zouzoua unalipa first 11 ya Simba, tuelewane. Sio bleach za 3000 anazopaka ngoma. Godi Yanga anaweza akachukua kabichi akalitwanga, kabichi jeupe akalitwanga, akatia na maziwa kidogo unapata rangi ya bleach. Tunaelewana sijui?
Tunakuelewa Fumau.
Pacome Zouzoua bleach yake thamani yake kubwa.
Hapo nyinyi hamjaelewa.
Kwa hiyo lile Fumau
Yaani mimi nilivyo Fumau.
Kweli,
Wewe unajua mimi wakati namwangalia yule Ngoma alipopaka ile bleach, yeye mwenyewe alipaka bleach ili afanane na Pacome. Lakini mwisho wa siku kafanana na Zuena.
Godi, tukushukuru bwana.
Wewe siku mwema.
Mimi nishukuru, lakini nawaomba mkimkamata huyu mimi msimjumuishe, kasema Godi.
Ngoja subiri kwanza. Hapa kuna mwenzetu huyu mwanachama mwenzetu ambaye naye asiyeona. Kwanza mzingatie Ahmed Ally kaambiwa Mbagala akifika atapigwa mawe. Na sisi kesho kutwa tutakuwa Mbagala. Na itakuwa lini? Ijumaa.
Kwa sababu sisi tuna wema, tukamwombee radhi.
Tutaenda kumwombea radhi. Msikilizeni mwanachama mwenzetu wa Yanga. Huyu ni yani huyu na mimi haki zetu ni sawa. Si mnaelewa? Yaani huyu ni mwanachama wa Yanga na mimi mwanachama wa Yanga. Huyu ana kadi na mimi nina kadi. Tawi hili mkutano mkuu. Tawi langu mimi litatoa wanachama watano kwenye mkutano mkuu, na hili tawi la wasiona linatoa wanachama watano. Yaani haki sawa. Si mnaelewa? Hii ndio Yanga ambayo inakuwa level kubwa sana duniani.
Sawa. Wallahi wa billahi thumma wallahi, Yanga katika uongozi aliobahatika kuwa nao, basi uongozi wa Engineer Hersi. Uongozi wa Engineer Hersi umekuwa ubagui. Leo hii tazama, inaenda kuwa funzo kwa Afrika na dunia inawezekana. Wasioona wanapewa tawi lake, wanatoa wenye katika risala yao yote. Engineer kaimaliza yote, subhanallah.
Baba mlezi akiwa engineer
Hersi yule kiongozi na mwenyewe katika ajenda zake wakati anaomba kura akasema mkinichagua nitakuwa karibu na wanachama, na ndio hii tunaiona. Uongo akhi?
Kweli kabisa.
Atasema nitakuwa karibu na mashabiki wa Yanga na viongozi. Leo hii imetimia.
Okay, Fumau, hadi beshi imekata.
Pamoja sana.
Jamani, tunashukuru.
Oya.